Na naona ni kama tutakuwa na hasara, sababu itabidi tulime tena tupande upya na itakuwa ni gharama kubwa. Nafikiri ingekuwa tuwe compensated haraka iwezekanavyo, kwa sababu season inasonga na hii mahindi imekatalia chini na isongi hata kidogo. Ukilinganisha na yenye nilipanda wakati mmoja na hiyo, hata huwezi ukaamini. Hii imekatalia chini, hiyo ingine imeenda yenye nilitumia mbolea ya mavuno. Kwa hivyo tungeomba serikali iwe imetucompensate ni kama jana, hata sio kesho, sababu saa hii tutaenda hasara na mavuno yetu vile tulikuwa tunatarajia imekuwa affected na hiyo mbolea, sababu season zote tumekuwa tukifanya na mbolea yenye iko sawa na mimea yetu inanawiri vizuri. Kwa hivyo tungeomba serikali ichukue hatua haraka iwezekanavyo, tuwe compensated, tuweze kupanda kabla season haijaisha. Nafikiri ikifika mwezi wa 5 kama hatujarudia hii mazao yetu hapa, hatutapata kitu.
Kwa hivyo tumepata hasara kubwa sana, na hata tungeomba serikali iweze hata kutuma watu ambao watakuja, na tunahofia kwamba hii mchanga yetu imeharibika, maana hatujawahi kuona kazi kama hii. Hata mahali tumepanda mahindi yenye iko tulitumia mbolea tofauti na hii. Mahindi imefanya vizuri na hii yenye tulitumia na hii gel green, hii ndio imefanya mbaya sana. So hata naomba serikali hata itusaidie, watume watu ambao wanaweza kuja kupima hii mchanga, kama ime lose value then it compensate, na waone ile kitu wanaweza kufanya ili hiyo nini ya rutuba ya shamba ipate kurudi. Nataka niseme hivi pia, ingekuwa hata afadhali tutumie ile mbolea ya ng'ombe ama mbuzi, maana tulikuwa na mingi na hatukutumia, tukaamua kutumia hii ya serikali yenye serikali inasema kwamba ime reduce bei yake. So naona hata imani hata kununua mbolea imeenda chini sana.